Good morning and praise God. Vipi, hii hapa ni Pheisal Media Channel nambari moja kwa habari za Injili haswa zinazokuhusu wewe shabiki shakiki wa channel hii yetu ya Pheisal Media. Je, umesubscribe kwenye madhabahu haya? Kama bado subscribe, hakikisha pia umependa video zetu, like, alafu pia umebonyeza kengele ili kila nitakapokuwa naachia habari, matukio au any update wewe utakuwa kwanza kunufaika. Sasa bwana, kama ilivyokuwa mwaka jana na juzi, mwimbaji wa nyimbo za Injili kutokea mkoani Kigoma, nazungumzia Tanzania, mmoja wa waabudu watakaokumbukwa kwa nyimbo zake zenye upako na talanta kubwa, nazungumzia dada Christina Shusho, mwandaaji wa Mtoko wa Pasaka. Christina Shusho sio maarufu tu Tanzania pekee, lakini pia eneo nzima la Afrika Mashariki na Afrika kwa jumla. Kila mwaka upako wa madhabahu ya Mtoko wa Pasaka ni tofauti, kwani pia wanaopanda jukwani huwa tofauti. Najua unajiuliza ni nini maana au kiini cha Mtoko wa Pasaka. Maarufu Mtoko wa Pasaka na Christina Shusho lilianza kupata umaarufu mkubwa mwaka 2023 likiwa na uzinduzi rasmi Februari 2025. Sasa bwana, mwaka huu jukwani Milimani City alikuwepo Mama Malkia Rose Muhando, dada Bella Kombo, Paul Clement pamoja Kinondoni Gospel Choir, lakini pia Zabron Singers walikuwepo, Zoravo alihusika, kisha na mwenyeji wetu nazungumzia dada Christina Shusho. Najua unayahitaji matukio ili uweze kujua je ni kipi kiliweza kufanyika pale, lakini kabla ya hayo natamani sana kujumuika na wewe tukatangamani nawe hapo kwenye comment section baada ya video hizi kucheza, baada ya matokeo hayo kuyatazama, natamani kusikia kutoka kwako. Je, ni mwimbaji yupi ambaye alikosha nafsi yako, ambaye aliganga nafsi yako, ambaye ulipenda sana jinsi alivyohudumu kwenye madhabahu? Sasa tumia comment section, lakini pia cha msingi na sekondari, natamani kwamba ukaweze kusubscribe kama bado haujalifanya hilo. Natamani ukaweze kujiunga nasi ila kila wakati tutakapokuwa tunatundika habari zetu, utakuwa kwanza kunufaika na utabarikiwa tena zaidi. Ndio haya matukio yenyewe mpendwa, wewe tazama, alafu tukaweze kutangamana hapo kwenye comment section niweze kusikia je ni nani aliweza kukosha nafsi yako zaidi. Haya hapa matukio yenyewe.